Kama ilikuwa ya gari ya modeli gani sikuona. Nikasema basi ilikuwa jaribu, afadhali hivyo ulibakia mzima, lakini japokuwa ulipata choke, lakini ulibakia mzima ni sawa. Basi tuko hiyo siku ya kwanza kufika saa 4 nikapigiwa simu kwa masomo kwamba mtoto alizimia kwa masomo. Na ashakuwa tayari na ambulance, ashakuwa kwa hospitali. Nikamwambia twende kwa hospitali, tukachukua gari tukafika kwa hospitali. Kufika kwa hospitali kweli nilikuta mtoto iko hoi. Iko hoi kabisa. Nikaingia pale nilifika eko na mwalimu, mwalimu yuko pale kwa analia. Jinsi hali ya mtoto ilikuwa. Mimi kufika ye mwalimu na daktari alikuwa anampeleka wakarudia kwa masomo, mimi nikabakia pale. Nilipofika pale tukaikala kama mida ya saa 2 hivi, hakuna huduma yote ile. Basi nikaikala, daktari akakuya akamhudumia, akasema tunaenda pima kipimo tuangalie kama ni nini kilimsumbua. Wakaingia mule wakatoka tukia naye. Nilipofika pale nikasikia sauti kaniambia aseme omba. Nikasema niombe eh. Nikasema Mungu hakuna. Mimi nikasema mbele ya kuomba kuna kipindi pastor alihubiri umuite kwanza baadaye uombe. Na mimi nikasema Mungu, kwa ile mahubiri ya pastor alisema na mimi leo nakuita, nasema kufika saa 8 mtoto wangu asikue huko. Nikakunja magoti nikaomba. Pembeni yangu palikuwa kengine katoto kama kamiezi hivi, na kuma kalikuwa hoi na kuma mama anaanza lia. Basi nikakunja magoti nikaomba, nikaomba. Baada ya kuomba tu hakupita dakika kama 13 nikachungulia kale kambao mtoto ilikuwa mle nyuma, nikachungulia nikaona kuna mama anaanza cheka Mungu. Nikasema Mungu abarikiwe kweli, kumbe Mungu yupo. Baada ya dakika tu nikaona daktari analetea makaratasi akaniambia hatukuona chochote kile, kwa hiyo tunakuruhusu uende kunyumbani na mtoto. Nikashukuru Mungu sana kwa makuu aliyotendea kwa huo mwaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu aliyonitendea. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa makuu na maajabu aliyonitendea mwaka uliopita. Alinilinda mimi na kaka yangu maliza mwaka bien. Alituepusha na maajali ya njiani. Najua sio bora zaidi ya wengine. Pili, namshukuru Mungu kwa kunipatia familia ya kiroho ya mzuri. Namshukuru
Babu.
babu, yeah, kwa kuwa baba mzuri sana. Mi sina cha kulipa mimi Mungu. Na mama yangu hapa nawapenda sana na sijui jinsi naweza sema me.
Ana leo ni because of them too. So I'm really thankful for God to bring them in my life. Sijui niseme bien aje me nawashukuru sana na nawapenda sana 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 sana. Na Mungu aendelee kuwalinda kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya mwe, kwa ajili yangu.
Shukuruni Mungu, Mungu, Mungu. Shukuruni Mungu kwa yote anayotenda. Shukuruni Mungu, Mungu, Mungu. Shukuruni Mungu kwa yote anayotenda. Shukuruni Mungu, Mungu, Mungu. Shukuruni Mungu kwa yote anayotenda. Shukuruni Mungu, Mungu, Mungu. Shukuruni Mungu kwa yote anayotenda. Shukuruni Mungu, Mungu, Mungu. Shukuruni Mungu kwa makuu anayotenda. Shukuruni Mungu, Mungu, Mungu. Shukuruni Mungu kwa yote anayotenda. Shukuruni Mungu,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nasimama hapa kumshukuru Mungu wangu kwa ajili ya makuu na maajabu ametutendea katika huu mwaka. Kweli ni mengi Mungu amenitendea. Kwa sababu muda ni mdogo, hatutaanza kwa mwanzo twende. Ni mengi sana. Kwa sababu muda ni mdogo. Lakini nashukuru Mungu kwa ulinzi wake ameenda kunilinda mimi na familia yangu. Tunafika tarehe ya leo sote tuko wazima. Hata wamoja kwa leo ni wagonjwa, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu wangali wanapumua pumzi ya uhai. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu kwa hii mwaka ilipita, kweli nimepitia mambo mengi sana. Nimepitia pigo kubwa sana. Kwa kweli nimepatwa na magonjwa nikiwaza ni karibu turu nne. Karibu turu nne tano huu mwaka mmoja tu. Na ilikuwa pigo kubwa sana. Ilikuwa magonjwa makali sana yale ya kukata tamaa. Lakini Mungu hakuniacha. Kweli nimeona mkono wake, nimeona ukuu wake. Kwa sababu ya ulinzi wake akaona kwamba tarehe ya leo nitakuwa ningali hai. Na ndio maana kwa saa ya leo nasimama mbele ya hekalu lake, mbele ya kondoo zake kutoa shukrani za dhati kwa ulinzi wake. Ametulinda, amenilinda mwaka mzima. Yaani nimepitia yote, ameepusha na muda kama huu ningali mzima. Nashukuru Mungu sana, nashukuru Mungu sana kwa ulinzi wake. Unipigie Mungu makofi ya shukrani.
Shukuruni Mungu, Mungu, Mungu. Shukuruni Mungu kwa yote anayotenda. Shukuruni Mungu, Mungu, Mungu. Shukuruni Mungu kwa yote anayotenda. Shukuruni Mungu, Mungu, Mungu. Shukuruni Mungu kwa yote anayotenda. Shukuruni Mungu, Mungu, Mungu. Shukuruni Mungu kwa yote anayotenda. Shukuruni Mungu, Mungu, Mungu. Shukuruni Mungu kwa yote anayotenda. Shukuruni Mungu, Mungu, Mungu. Shukuruni Mungu kwa yote anayotenda.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi na mimi naendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kibali hiki amenipa kwa siku ya Jumapili ya leo. Pia naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali kwa kumaliza mwaka 2023 nikiwa niko mzima pamoja na familia yangu, na kuanza mwaka 2024 nikiwa niko mzima pamoja na familia yangu yote. Pia naendelea kumshukuru Mungu kwa kulinda familia ya kijana wangu wa kwanza. Pia.
Pia naendelea kumshukuru Mungu kwa kazi ambayo anayoitenda kwa ajili ya mke wa Shibilingi mdogo. Amempa kibali na sauti nzuri ya kumtukuza Mungu katika uimbaji. Kwa kweli sina cha kulipa viongozi wa kwaya, ila Mungu ambaye ni mwaminifu ataenda kuwalipa. Kwa kweli kazi wanayoifanya katika kwaya hii ni nzuri na ina matunda mazuri. Ni nzuri na ina matunda mazuri. Kwa yule ambaye anayeona mbali anajua, lakini kwa yule ambaye anaona hapa karibu hawezi akaliona hili. Ila kwa yule anayejichanganya ole wake. Lakini kwaya hii ina malezi mazuri na ina matunda mazuri, kwa sababu ingekuwa na matunda mabaya na malezi mabaya ingekuwa imesha isha, na huyo binti angekuwa sasa hivi haimbi. Ninavyomuona mimi na ninavyoona kwaya sasa hivi singekuwa haimbi, asingekuwa naimba. Lakini kwa sababu kwaya ina wasimamizi wazuri na mchungaji wa kanisa hili anajua kulinda kondoo pamoja na zile kondoo zinazotaka kwenda tofauti, anajua jinsi gani ya kuweza kuziingiza katika zizi. Sina cha kuwalipa, lakini Mungu atawalipa zaidi. Pia naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa kijana huyo kibali cha kupiga zeze hii ya keyboard. Kwa kweli nilikuwa na woga, nilikuwa nahuzunika sana kuona kijana mwenzake huyu anapiga keyboard alafu rafiki yake havijui. Mungu, nini hiki unataka kufanya? Huyu anajua, huyu hajui. Urafiki uko wapi? Urafiki utanoga namna gani? Lakini Mungu kumbe alikuwa na sababu zake. Akamwingilia huyu, wakafanya huduma moja kwa moja, akaweza kufanikisha kujua kupiga keyboard. Ninashukuru sana Mungu ambaye amefanya huyu kijana kujua kupiga keyboard. Ninajisikia ninanenepa huko niko mwembamba baada ya ule binti kusimama vizuri katika uimbaji na kijana huyu kusimama hapa katika uimbaji, na ndio kilichonipa fursa ya kusimama hapa kusema kwamba mwezi wa kwanza 2024 nitajiunga na mimi niendelee na kazi. Labda unaweza kujiuliza, mbona alisema ataimba, mbona mwezi wa kwanza huu?
Mzee, tarehe 1.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema nitajiunga mwezi wa kwanza. Leo ni mwezi wa ngapi? Umeshaisha? Ninashinda, ninashindwa.
Unashindwa.
Ninashinda, ninashindwa. Nilisema nitajiunga na uimbaji mwezi wa kwanza 2024. Kwa walio na masikio ya kiroho walisikia kwamba sikusema tarehe. Kama ulikuwa unasikia kimwili utasema nilitangaza tarehe, lakini kama ulikuwa na masikio ya kiroho utasema hakutangaza tarehe. Bwana Yesu asifiwe. Nawapongeza sana wale waliosema kwamba nimeshinda, kwa sababu nilisema mwezi tu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui niseme nini mbele ya Mungu wangu na mbele ya kanisa. Sijui niongee nini.
Makuu ambayo Mungu anaendelea kunitendea. Yaani amenitosha mbali mpaka hapa nilipo, ni mapenzi ya Mungu. Tulizaliwa na wengi wakapita, hata mfamilia yetu walipita wengi, wa nyuma yangu na wa mbele yangu walipita, nikabakia hai. Na warafiki zangu ambao tulikomala nao, tuliomba nao, walipita, lakini Mungu akanisimamisha imara na mpaka leo niko. Bwana Yesu asifiwe. Ninapofika kwa hiyo hali, ninaposikiliza, yani nawaza mengi sana na nafikiria mengi sana. Yaani Mungu ni mkuu, ni mkuu, ni mkubwa sana sana. Nimezaa watoto wengi, wamoja wakapita na wengi wakabaki na wengine wakabaki. Hilo lote ni kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sababu anaendelea kunipatia watoto wengi wa kiroho tena. Amena. Ananipa watoto wa kiroho, sio kusema kama ule mwenye umezaa ndio mwenye atakusaidia tu. Hapana. Yaani ukiwa ndani ya Mungu na kumwomba Mungu anakulipa. Amena. Yaani namshukuru Mungu sana sana kabisa. Kuna mambo mengi ambayo watoto wenye nimezaa hawawezi kunifanyia, lakini mtoto wa kiroho ananifanyia vile vitu. Namshukuru Mungu sana. Sijui niseme nini. Kwa hiyo miaka mbili ambayo imepita, namshukuru Mungu sababu watoto wangu walikuwa wagonjwa, wengine walikuwa wajawazito, lakini Mungu aliwasaidia wakazaa mzuri na wengine wakapona magonjwa walikuwa nao. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu tena kwa yote ambayo ameenda kutushindia. Tulipita matatizo, majaribu mengi, sijui niseme nini, sina la kusema kabisa, ila namshukuru Mungu sana sana. Tena nashukuru Mungu sana hawa vijana kwa kazi ambao wako nafanya. Kama Ami alifika hapa sijui kama alikuwa na miaka 10, kama sijui ni miaka ngapi. Kama Esther, sijui kama Esther alikuwa na miaka 6 au miaka 8, sijui. Esther kafikia mwangu, sijafika kwa Bonane. Esther kafikia kwangu. Yaani sijui kweli niseme nini. Au watoto wakashika kwaya kama kwaya. Walisemewa mambo mengi mengi mengi, lakini hawakujali, wakaendelea kumtumikia Mungu. Mungu awabariki sana. Bonane alifika sijui kama alikuwa na miaka 12, sijui. Yaani kisa alifika hapa Bonane ilikuwa hatari. Yaani namshukuru Mungu sana, kashikana na kazi ya Mungu, akaendelea na kuomba. Tulikuwa tunaomba sie wote na Bonane. Hiyo Bonane alikuwa na karama, sijui. Yaani namuonaka hivi naona kweli huyu ni Bonane au? Unaona? Namshukuru Mungu sana kwa sababu angalau nashika kidogo kidogo, haiko kama vile alikuwa. Lakini namuombea Mungu sana arudie kwa nafasi. Hii mwaka anapaswa arudie kwa nafasi. Amena. Namshukuru Mungu sana kwa yote ambayo ameendelea kututendea. Ametenda mambo mengi sana, mengi sana. Anaendelea kumlinda mtoto wangu kwa masomo. Yaani sijui niseme nini. Anawalinda, anawabariki. Tena yeye ndio mchungaji. Nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu Mungu wangu anaendelea kuwachunga, anaendelea kuwalinda. Yaani familia yangu anaendelea kuilinda, kanisa anaendelea kuwalinda. Hao wote, hata kanisa hao wote wako hapa ni watoto wangu. Amena. Muniheshimu, msiniheshimu, lakini mjue mimi ni mama yenu na ninawaombea sana. Amena. Namshukuru Mungu sana kwa yote ambayo anaendelea kututendea, na sina mengi ya kusema.
Msaidie kumpigia Mungu wangu makofi.
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baridi. Mbona mchangamfu?